Anieka tu mie. Hata kanieka hapa mie mpaka saa ngapi? Mie mbona mie huwa nampa hadi za Kizungu? Yataka nipa hadi zake za Kiswahili? Ah.
Salamu alaikum.
Chukua mwenyewe. We kunieka hapa masaa yote. Kwani ni kunieka? Na ninakwambia mimi ninajiba tu nyumbani. Ah.
Kwanza kuna cha kigwa uitikie salamu nyiuze kama jaje vyola wia huko kwema nakona kuwa mkali tu, kuwa mkali tu nje atatendeka yao mambo.
Kwa hiyo shida hiyo ni salamu, si ndio? Haya, waalaikum salamu. Ehe, wasemaje? Maana kunipigia simu wewe sijui njoo, manake unajipia gani?
Hmm?
Unajipia gani?
Jipya nalo, jipya nalo, jipya liwavoga. Liya sharti lyangu, liya sharti lyangu tayari mmeliyewisha. Wakona wazungu cancel out
Msharti gani hilo?
iliya ya chips.
Unarusha. Kwa hiyo kunilikubali.
Aliya mmelikubali kishingo upande kwa sababu nakuchaka nkufurahishe, mambo yo yawe mpwito mpwito.
Haya. Haya, mimi nitaka kuamini vipi kama kunilikubali?
Akona wazungu leo nkuletee surprise. Surprise.
We. Haya, surprise gani?
Surprise. Surprise ya leo.
Eh? We. Aka? Chipsi na mshikaki? Ah! Mshikaki gani huu?
Huo mshikaki wa pedu.
Ah! Hey, ama kweli sasa kuna timiza. Sasa wewe ndo mume.
Mm?
Ehe.
Basi mambo hali kwisa.
Hajesha?
Ehe. Nakuletee nkuletee na kitu cha nkuletee na kitu cha Fanta, Fanta orange.
Eh! Hivi kumjuaje wewe kama Wapemba tupenda Fanta?
Eh?
Ah, ama ukitaka upate Mpemba niletee Fanta tu wewe.
Eh?
Ehe.
Eh.
He.
Haya, sasa hiyo ndio surprise ya leo. Jaje kuchaili vya vano.
Ngojea kwanza.
Eh?
Nitakaionja. Mi haya ndo mambo mpenzayo. Chipsi ni tamu. Haya mimi ndo mambo mpendayo. Ah, mara hii nampata mume. Bwana we.
Hmm?
Chipsi ni tamu kweli.
Eh.
Lakini huwa chumvi.
Eh.
Kunkwenda nilisha miduda mie kama na pressure. Mie sina pressure vo. Wanitilia chumvi na hamuna ukali miduda michufu he. Tomato yenyewe kaninyima. Na halafu haya majani haya. Mie siyataki haya.
Eh.
Ushasikia?
Eh.
Mie si mbuzi. Mie nikikuagizishia chipsi unitilie chipsi kama nshikaki, kama nkuku, Na tomato na ukali na chumvi nyingi.
Haya, hiyo inakuitwa saladi.
Mie si yebu hii haya majani, mie si mbuzi.
Haya, sawa, mmesikia mpenzi.
Ela ntamu.
Eh?
Chipsi za ntamu kanzikausha vizuri. Sasa bwana weye,
Eh.
sharti lo kulitegua kolo. Ushafahamu eh? Na wanaume kama nyie ndo waume. Ushanifahamu?
Tuna nyingi nyingi.
Mwatakiwa muoe
Eh.
na kuoa wake kama sie.
Eh, eh.
Kama mie mwanzo nilikuwa naambiwa wa Makunduchi si waume.
Eh.
Ila mie leo napinga. Wa Makunduchi ndo waume.
Eh.
Kwa sababu kwanza wajua mahaba.
Eh.
Ushajua, ushafahamu eh?
Mhm. Eh.
Wa Makunduchi wajua mahaba. Na mahaba yenyewe ndo haya. Waambiwa ukitaka kumroga mwanamke, mroge kwa kitu akipendacho.
Sawa sawa.
Na mie napenda chipsi.
Ehe.
Sasa bwana weye, hapa tufanye ndoa haraka haraka.
Mm?
Ah, nitaka kula hivi hapa. Kwani kuna mtu asitaka kula vizuri? Hakuna. Mi haya ndo mambo yangu, ndo mambo nipendayo haya. Kwa hiyo bwana wewe, mimi nataka ndoa. Tuoane haraka haraka.
Itabidi tupange sasa masuala ya mahari, kesa tuchapanga mambo ya siku avo ichawa ahadi ya ndoa imetimia.
Ama mie kwanza nkutoa wasiwasi. Mie sebu pesa. Unifahamu?
Ina maana we mahari yako kuchachaka kitu gani?
Hapo sasa ngoja nizifunge kwanza hizi. Nikwambie mahari yangu nitakayo. Mie bwana weye, nataka kitanda cha 6 kwa 6. Upo? Godoro la 6 kwa 6. Tena lile la nchi 10 lile lilopanda na juu lile, ukipanda kwenye kitanda kama kumpanda horofa. Ushalijua lile?
Eh, litambue.
Maana siku tukija tutakayo kuja kugombana, tweka mto kati hivi. Wewe walala huku, mimi nalala huku. Unifahamu?
Eh, kitanda na godoro.
Kitanda na godoro. Nataka kabati la milango mitatu.
Kabati lya milango mitatu.
Ehe. Tena ntininga. Waujua ninga? Sebu nazi. Nataka ntiwa ninga kabati.
Mninga ulya mti mgumu mgumu ulya.
Ndo huo huo. Nataka ninga. Nataka dressing.
Eh, sawa.
Dressing. Nataka showcase.
Showcase.
Showcase ehe.
Eh.
Nataka nini? Kuka. Maana si ehe, maana mie huwa nyumbani twafanya maandazi, twachomea
Kuka. Kuka njo dude na gani ilio?
la kuchomea keki, maandazi.
Ah. Na iliyo kuka.
Mkuka ehe, kuka.
Eh.
Nataka lile rice cooker.
Baada ya kuka kuna rice kuka.
Kuna na rice cooker. Ilo rice cooker ilo twapikia wali, ilo waweza pikia wali kama maharagwe, kama nini.
Ah, njo lilia ya kutia wali baadaye unajizima pu.
Ehe. Kumbe wajua eti.
Mimi nakuona tu nkenda mjini kulia kwa shemeji yangu. Eh, wanaliona lia dude akamvikia wali tena una wali unavimba.
Tena waiva vizuri kweli kweli.
Eh, alafu liajidude na linajilipua pu.
Ehe.
Likajilipua tu njo wali umekuiva.
Ushaiva huo.
Eh?
Hauingi moshi huo.
Waiona lilia liwemo.
Ehe, rice cooker. Nataka washing machine
Mashine.
la kuoshea nguo.
Ah,
Sababu kwenda katika katika vidole mie.
ilia mashine ya kufulia nguo.
Ndo hilo hilo.
Ah, njo wazungu wanakuita washing machine.
Ehe, tena nunulela kilo 2.5. Maana nitamwambia na mama na wao walete nguo zao nje niwafulie.
Hii.
Washing.
Washing machine.
Ehe. Na nani? TV ile ya ukuta nzima ile. Ukiweka kwenye ukuta eneo ukuta nzima ile. Sijui inchi ngapi.
Wazungu wanakuita flat screen.
Ehe, lile lienea la ukuta nzima lile. Lipo lile wauza kule mjini.
Ile mjini kulia avyanunua ya shemeji yangu. Kanunu kanyambe sijui njo maeneo yanakuitwa Mtendeni sijui njo hapo.
Ehe, ndo huko huko. Tena kule wauza rahisi hasa. Unifahamu? Na king'amuzi cha Azam. Ehe.
Sawa.
Mvingapi?
Hivyo kuntaji vitu saba.
7. Pengine ni hivyo tu. Kwanza. Na 200,000 ya kuweka nkaja nyumbani ya wazee.
Hapo ichawa ndoa tayari.
Ehe, na 200,000 tu. Ama mie sebu vitu vingi, kwani wafikiri mie nataka pesa? Mie sebu makuu. Mie nataka unilete vitu hivyo tu, sebu pesa mie. Tena la sije kuja ukaniambia sijui shika hizi pesa ukanunua mwenyewe. Mie nataka uniletee vitu na pesa. Yaani kama niletea 200,000 ya wazee tu. Ndoa kesho toa. Ambi.
Vitu mmevisikia.
Unasikia eh?
Sasa mwenyevu na ombi moja.
Ombi gani?
Kumtaji madude nayo yanafika ya saba yale mangine sijui njo nchayakumbuka yanyagi nakona yanyagi yale sijui.
Ama mimi nitakuandikia kwa peni na karatasi kimoja badala ya chengine. Kwa hilo tu. Nitakuandikia. Si shida nkuwa huhifadhi? Au shida nini?
Shida iwavo sehemu moja.
Hai.
Mie naombi moja.
Ombi gani?
Umpunguzie hivyo vyote. Maana vino sasa maisha magumu kidogo. Kwa hiyo nasenjo tuna kwanza maisha. Sasa mie nachaka mahali yangu nkuke hiyo kitanda na godoro na dressing. Kesa hivyo vitu vingine iwe kama ziada baadaye tuchaja nunua sijui njo hiyo rice cooker, tuchaja nunua sijui hiyo kali flat screen, sijui tuchaja nunua sijui hiyo washing machine. Hivyo vyote baadaye hea vino sasa nkuke kitanda na godoro na dressing tu. Au kama ukalavya dressing utie kabati iwe vitu viwili tu.
Wewe waweza hivyo? Kama ingekuwa wewe mwanamke ungeweza? Ha, basi ngojea. Kama wewe wasema wanipa nusu, basi na mie wanioa niacha nyumbani. Mpaka utimize vitu na mimi ndo nije kwangu.
Yeah.
Ehe.
Sasa hapo njo nchawa mmekuoa ama njo mtende ile inakuita mkopo.
Basi na mie sasa na mie sebu mkopo. Kama wewe hobu mkopo na mie sebu mkopo. Kama nitaka kweli nataka uvitafute hivyo vitu. Wasikia? Tena huu mwezi usimalizike unioe.
Siki.
Ehe. Hasi wanitaka? Una wazee weye? Kaambia wazee wa, waambie mie bwana ninapata mke. Tena kwanza mie wanionaje kwanza?
Awe kuwa kichurda kichinchiri kuna kuita hasa.
Haya sasa. Basi ukienda kuambia wazee wao, mie wanikubali. Tena wakupa vitu haraka haraka.
Sasa njo unyipunguzie.
Mie sikupunguzii maana wewe mwenyewe hutaki. Kama wanitaka kweli, hivyo vitu nitaka uvilete. Na una sasa wataka nchefua mpaka hizi chips hizi zinitumbukie nyengo. Wewe nakutajia vitu kidogo tu hivyo. Watu ambao milioni 10.
Mie ukupiga hesabu milioni 10 haifiki. Wanaambia ninakupiga mahari mengi. Mese okotwa hapo nina wazazi wangu. Wazee wangu wanisomesha, wanizaa mpaka hivi nilivyokuwa. Wajua wanitumia gharama kiasi gani? Wewe eti ninakutajia vitu hivyo wakati kwani ninatumia peke yangu mie, sitatumia wote.
Sasa hivyo vitu tuseme nje itokee bahati mbaya sikuchauka navyo hivyo.
Sasa si vyangu kunipa mahari yangu, nikuachie wewe, nikuachie vipi? Yale mahari yangu.
Njo basi nje useme vyako, usichoe kama vitu vye vyetu shirika. Ndio useme vyako.
Watakanchefua sasa. Watakanchefua eh? Kama wanitaka mie, tafuta hivyo vitu. Ukishakuwa tayari utanipigia simu, maana naona sasa watakanchefua. Kwanza bwana wewe nikuulize, hiyo nguo si nkuja nayo juzi wewe hiyo? Kunaifua? Wafua?
Ina nguo nyifu inakutwa kauka nkuvae. Sasa kwa lino nyiko sena nataka ustahamilie.
Mie sababu mwanamume kuvaa miguo kama hiyo kujitia kizee wakati si mzee wewe, mie miguo hiyo sitaki mie. Utasikia? Miguo hiyo avaa baba si uvae wewe. Mie mwanamume mchafu sintaki. Hii miguo hii avaa baba si wewe. Wewe avaa hiyo, baba avaa ile. Hamu gani wewe? Nataka uje hapa kunivalia suruali na shati, uwe mtanashati, kunaoga vizuri, kwenda kata nywele hii micheke, hii minywele hata uende hata saluni. Uende ukakate minywele hiyo usiwe kama zee kujizesha bure.
Sasa we kuna chaka menywe ya vile visharobaro au?
Ehe, ndo nitakavyoje. Ha, pesa unazo? Kunkwenda niletea chips leo na soda, huna pesa wewe?
Ina maana unachaka nchonge ja vile vijana leo.
Nataka ukate hivi. Nitakavyo mie umwambie mwenye saluni akukate hivi. Hapa mbele azibakishe kidigi, huku nyuma azitoe. Tena na bichwalo lilivyokuwa kubwa, wallahi wapendeza. Sio kumkaka kama jituze vile wajizesha bure wakati ndio tena fatana na watu nasema mie naolewa huyu mume wangu. Ha? Mume gani we? Ukija tena
Ukate nywele mpendeze. Basi karibu. Mwanamke wallahi huyo hana heringa kidogo heya njonya njovu milivu. Ukapenda boga upende na maua yake. Basi nyiwa mdogo javilia kipiritoni nashushuliwa nadobolewa, sijui kali ukakate manywele, sijui uwe, sijui kali, sijui kukuvaa makwama kanzu huna yafua. Yote 9 10. Sasa ichabidi nitende kazi kama punda wa mwembe makumbi. Maana vitu havyo nitajia vilya siku ya kuviveleka kwao mviveleke kwa fuso. Sijui kali TV, kitanda, deresingi, kabati la milango mitatu, sijui kali, sijui rice cooker, sijui washing machine. Basi na mimi jitenda mpope nkajidei, sina fahamu vitu hivyo, akanyambia nitakuandikia. Mwanamke kana mambo yulia. Ichabidi nitende kazi kama punda mwembe makumbi. Mara hino.